Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amefanya ziara mbalimbali mkoani Mbeya, ambapo leo hii aliongozana na baadhi ya wadau wa elimu hadi katika shule ya sekondari Ikuti iliyopo wilaya ya Rungwe mkoani hapo kwa ajili ya kuendesha harambee ya ujenzi wa hosteli pamoja na ukumbi wa wanafunzi shuleni hapo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 30 zilipatikana, huku ahadi nyingine zikitolewa ikiwemo ofa kwa baadhi ya wanafunzi kusomeshwa bure.
Kwa upande wa wanafunzi, shule ina jumla ya wanafunzi 566 ambao wavulana ni 250 na wasichana ni 316 ambao wanatoka maeneo mbalimbali katika kata ya Ikuti. Baadhi ya wanafunzi hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 na wengine wamepanga mitaani.
Kwa hiyo nitawasomesha yatima watano, kwa sababu mimi nafahamu safari ya yatima ni ndefu sana, na wale watano wanaoishi na bibi na babu na wao muwajumlishe. Mwalimu mkuu yuko hapa, umpe meneja wa Dr. Tulia pale, atanitumia majina yao, nitawafuatilia. Na yule kijana niliyemuona anafanya vizuri pale, naomba nijikomiti na yule kijana nimuone hapa, sijui yuko wapi, nimwambie asome sana, mimi niko tayari kumlipia mpaka chuo kikuu.
James Rafael, ruka mbele.
Niko tayari, kama anataka kuwa daktari achague yeye, lakini asome. Lakini kwa sababu sitapata muda mwingine, labda baadaye akinikaribisha dada yangu Dr. Tulia, mimi niseme niyazungumze tu ya shule. Nimeona tofauti na ya Dr. Tulia, nimeona hii. Nawapa zawadi tu kwa sababu ya Dr. Tulia. Moja tu, na hii nataka mje mweke alama. Wakati nakuja huku mimi sijawahi fika kabisa huku, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo Dr. Tulia nakushukuru sana, nimeiona Tanzania angalau.
Leo nilipokuwa nampigia katibu wangu, ananipigia simu kwamba kuna hela za jimbo zimetoka. Nikamwambia bwana, tena tunaenda Ikuti kwenye harambee kwa ajili ya kuchangia ile shule. Hizo hela lazima tuzipeleke hapo. Mimi hakuna atakaye nilaumu hata ningezitoa zote, lakini nimemwambia wana Rungwe tuko wengi, nitawatolea milioni 5 zikakae hapo zikaanze kazi. Hizo ni hela za jimbo, lakini kuna watu huwa wanajaribu kuongea lakini sio zake. Kisheria mimi ndo nazitawala, naweza nikazileta zote hapa.
Wewe uli mwaminifu chorogoe tata.
Mimi ndo naezita, pamoja na kwamba ni za serikali inasema peleka kwenye maendeleo ya jimbo. Zile hela zote naweza kuzileta hapa na hakuna mtu atakayenilaumu.
Vigelegele, vigelegele, kalulu kalulu, safi sana. Ehe.
Lakini nitatoa hiyo milioni 5 hela ya jimbo, na mimi nitatoa mifuko 300 ya simenti tuanze kujenga.
Ahadi zingine ambazo zimetolewa na ambazo pengine hata meza iliyokuwa inafanya hesabu haikuzifanya hizo kwa sababu wao pengine walikuwa wanaangalia eneo la ujenzi pekee, kwa sababu leo changamoto iliyotukusanya hapa pamoja na mengine ni kumalizia miundombinu ambayo imeshaanzishwa kwa maana ya ukumbi na pia kujenga bweni la watoto wa kike. Kwa hiyo ametajwa mambo mawili, lakini naona tumepata zaidi ya hapo. Ndugu yetu Ndele Mwaselela hapo ameahidi kutupigia plasta haya majengo. Sasa watu wa Ikuti, hebu pigeni makofi ya kutosha basi, kwa sababu atatupigia plasta huo ukuta na haya madarasa. Ni vile tu waheshimiwa hawa hatukupata nafasi ya kuzunguka, lakini mimi nilishapata nafasi ya kuzunguka nilipokuja mwezi wa 7, na hata sakafu hazijafanyiwa kazi bado. Kwa hiyo kaka yetu Ndele hapa, wakati tunapiga plasta nje, naamini kwamba na kule ndani kwenye zile sakafu kutafanyiwa kazi ili sasa jengo lipendeze kabisa, maana haliwezi kuwa na plasta nje na ndani alafu chini pakawa hapana sakafu. Kwa hiyo nadhani mwalimu mkuu, changamoto hiyo utakuwa umeshamalizana nayo. Ameshaitikia, kwa hiyo hamna tabu, tunaenda vizuri. Kwa hivyo kwa ujumla wake, maana yake tuko vizuri watu wa Ikuti baada ya kuleta hawa wadau hapa, na yameshapigwa mahesabu ya kiasi tulichopata. Lakini kabla sijataja hicho kiasi, Nishukuru tena kwa zawadi nyingine ambazo zimeahidiwa. Kuna watoto yatima watano ambao nadhani katika uchaguzi mtakaofanya mtaangalia wale wenye mazingira magumu. Wako ambao ni yatima lakini pengine wanao ndugu ambao wanaweza kuwawezesha, lakini wale yatima ambao wana hali ngumu zaidi, watano kati ya hao, basi nyie mtuletee majina ili tuweze kuyafikisha kwa ndugu yetu aliyekuja kutunga mkono Ndele Mwaselela. Na pia ametoa ahadi ya kuwasaidia watoto watano ambao wanalelewa na wazee. Kwa hivyo hawa nao si kila mzee kwamba ana hali ngumu. Sawa tu na wewe Mheshimiwa Mwalimu Mkuu hapa, ukizeeka sio kwamba lazima uwe na hali ngumu, lakini wako wazee ambao wana hali ngumu. Kwa hiyo hao nao watafute ili aweze kushughulika nao. Ametupa pia ahadi kwa wale watoto ambao tuliwakuta maabara wakituelezea hatua ambazo ziko pale katika eneo la sayansi. Wametueleza vizuri sana na yeye amefurahi kama mwalimu. Ameahidi kwamba atawalipia ada kwa mwaka mmoja wale watoto, na pia kwa leo atawapa 20,000 kila mtoto. Kwa hiyo tunakushukuru sana mdau wetu wa elimu kwa ahadi zote hizi ulizozitoa, maana zinatuondolea matatizo mengi sana hapa shuleni, pamoja na kwamba leo tulikuwa na mambo mawili ya kujenga bweni la watoto wa kike na pia kumalizia ukumbi, lakini umetusaidia hata miundombinu mingine ya shule itakaa vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, niende kwenye kile ambacho kilikuwa kimetuleta leo hapa. Wote tunafahamu wazi kabisa, na mimi ndio maana nimeanza kwa kuwapongeza watu wa Ikuti. Watu wengine wanakaa mahali wakisema kwamba serikali imesema elimu bure, sasa kwa nini mnatuchangisha? Serikali elimu bure kwa maana ya kwamba yenyewe italeta ada. Hii miundombinu mingine ni lazima sisi tuchangie, kwa sababu serikali inakuwa na mipango ya muda mrefu. Haiwezi kusema itakuja Ikuti imalize matatizo yote. Ndio maana wadau tuko hapa leo. Sawa jamani? Kwa hiyo hao wanaozungumza hayo maneno msiwasikilize. Sisi kama wananchi, sisi kama wazazi, tunao mchango wetu kuhakikisha watoto wetu wanakaa sehemu nzuri, wanasoma vizuri, wanafaulu vizuri, ili tuondokane na umaskini, na tutaondokana nao watoto wetu wakisoma sawa sawa. Tuko sawa jamani? Sawa. Kwa hivyo mchango wa leo uliotolewa, pesa taslim tumepata shilingi 9,322,200. Alafu pesa za ahadi zimetolewa ni shilingi 13,236,000. Kwa hivyo jumla ya pesa zilizokusanywa na hii harambee ni 22,558,200. Sasa hii haijumuishi kupiga plasta madarasa yote ambayo tathmini yake bado haijafanywa. Kwa hiyo itakapofanywa hiyo tathmini, najua kwamba pesa hiyo itaongezeka zaidi, lakini pia mimi bado sijataja ahadi yangu. Hizi naona zinatutosha hizi. Mimi na haja ya kuahidi kweli? Dada sema. Asante sana. Sasa kama nilivyosema, hiki kiasi tulichopata leo ni 22,558,200. Kwa hiyo mimi nitaifanya hii iwe kamili, nitatoa shilingi milioni 8.